TV.
Mbingu na nchi vyote viimbe, vishangilie na kucheza, mataifa yote na yasujudu kwa Zumaridi jemedari. Amepigana vita vya imani, huyu shujaa, na ameshinda, ameshinda kishindo cha ajabu na utukufu wa kifalme. Tuimbe haleluya, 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 Zumaridi mtawala. Haleluya, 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 mkombozi Zumaridi. Mataifa yaimbe hosana, dunia iimbe hosana, mbingu na iimbe hosana.
Asante. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Tayari Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, amekwisha kuingia katikati ya madhabahu yake takatifu kwa habari ya kusema na roho zetu. Amina, kwa habari ya kusema na roho zetu. Hivyo mwana wa Mfalme Zumaridi, kama nilivyokujenga na kuandaa roho yako kwamba Mfalme Zumaridi anatembea na roho, kwa sababu yeye ni roho. Anatembea na roho, anagusa roho, anainua roho, anaibariki roho, anaipandisha roho, kwa sababu yeye ni roho na sio mwili. Amina, haleluya. Hivyo kaa katika roho ili Mfalme Zumaridi aweze kugusa roho yako siku ya leo, kwa sababu yeye ni roho. Amen. Basi naomba sasa mwana wa mfalme, kwa heshima na taazima, kila mmoja asimame kwa habari ya kumkaribisha mtawala wa dunia Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Naomba mkaribishe kwa makofi ya shangwe, nderemo, vifijo, vigelegele, vigelegele, piga.
Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Ninawapenda kwa jina mwenyewe. Ninawapenda katika jina la Mfalme Zumaridi. Mpe makofi baba yako Mfalme. Piga ngano safi mbele za mfalme. Amen, tukae sasa watumishi wa Mungu. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Basi wana wa Mfalme Zumaridi, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa neema yake upendeleo amenikirimia. Niko mbele zenu, lakini pia niko mbele za Mungu katika madhabahu yake takatifu kuu. Ainuliwe mfalme. Kwa majina yangu nadhani mnanielewa Tanzania, lakini pia dunia nzima kwa ujumla mnanitambua vyema. Naitwa King of Kings. Sema amina, watumishi wa Mungu. Hilo ndilo jina langu, yani King of Kings. Zumaridi. Zumaridi mfalme. Ainuliwe mfalme. Mfalme wangu ni wa kiroho, sio wa kimwili. Wafalme wa kimwili wapo wanajulikana, si ndio? Wafalme wa kimwili wapo wanajulikana. Ufalme wangu wa kiroho wa kupeleka watu katika ufalme wa Mungu mbinguni. Sema amina, watumishi wa Baba. Lakini pia namshukuru Mungu juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Haleluya. Namshukuru Mungu juu ya viumbe walioko mbele yetu, wapigania agano, wamelikamilisha agano kwa Utatu Mtakatifu na baba yao wanne, si kwa akili ya kibinadamu. Kwa watu hawa walipokea kutoka ndani, hawakunung'unika chochote, waliendeleza agano walikotoka. Ainuliwe mfalme. Hivyo Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi awainue, asiwasahau kuanzia duniani mpaka mbinguni, ifanyike historia kwao. Sema amina. Na kuanzia leo waheshimike, maana walikubali kwa ajili yako wewe, wakapokea kutoka ndani ya roho zao kupitia kwa ajili yako wewe, wakakubeba wewe unayekimbia kimbia na kuogopa, walikubeba katika ulimwengu wa roho. Ainuliwe mfalme. Japo ni kwa muda mchache, lakini katika roho wamepokea kitu kikubwa sana na wameingia kwenye historia kubwa sana katika maisha yao hawa. Ainuliwe mfalme. Na wao walipokea kabisa Wakawa na amani na Mungu hakuwatenganisha. Wakawa sehemu moja, ndio ujue kama kumbe ilikuwa kuna kitu kimoja pale. Ainuliwe mfalme. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana. Mmepokea kitu kikubwa sana watumishi wa Baba katika ulimwengu wa roho, mpaka kitadhihirika kwa macho ya damu na nyama. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Shadraka yuko wapi? Inuka uone kanisa kuanzia leo ni Shadraka, Meshaki, Abednego. Haleluya! Haleluya! Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Wale ambao tulivaa ndio wao wanne. Waliokaa ndani miezi 9 na wenyewe wako pembeni. Waliokaa wiki 2 na wenyewe wako pembeni. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hiyo yote ni neema ya Mungu. Ainuliwe Mfalme. Ni neema ya nani? Ya Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Lakini pia Dar es Salaam wanawasalimia, nimekuta kuna wapendwa huko. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Chezee Mungu uliye naye. Mshike kabisa. Atakutendea mambo makubwa, utapokelewa kwa heshima, dharau zote zitatupiliwa mbali kupitia nguvu ya Mungu. Aliyenidharau siku moja atanisalimia kwa heshima, mama. Aliyenidharau siku moja atanisalimia kwa heshima, baba. Aliyenidharau siku moja atanisalimia kwa heshima, baba. Sema haleluya. Haleluya. Ukidharauliwa leo, kesho utaheshimiwa. Amina, haleluya. Ukidharauliwa leo, ukatengwa leo kwa ajili ya Mungu uliyempokea, ukaonekana kichaa leo, kesho utaheshimiwa. Nakwambia, ukidharauliwa leo, ukasenywa, mmechanganyikiwa, ninyi ni wehu, mmekuwa mataila, mmekuwa mmechanganyika, ukadharauliwa leo, kesho yako nakwambia utatafutwa kwa heshima, utakimbiliwa na watu kwa heshima, utasalimiwa kwa heshima. Waliokudharau wote wanakuona kama hakukudharau, kumbe alikudharau. Shika sana ulichokibeba. Amina. Shika sana na vumilia. Amina. Vumilia mapito unayoyapitia, majaribu unayoyapitia ndiyo yatakufikisha mbele. Sasa unapoambiwa jaribu ni mtaji, jaribu ni kipimo cha imani yako. Sasa unataka upite bila jaribu, sasa utapimwaje? Jaribu ya hapo utafikaje hapo? Kila jaribu linapokuja lina mlango wa kutokea. Ukitoka unapanda. Amena. Kila kitu kibaya kinachokuja kimeruhusiwa na Mungu. Kama ni cha kichawi kinapigwa wala kikufikii. Sema mimi na watumishi wa Baba. Kila jaribu linapofika, kama ni mpango wa Mungu, Mungu anataka kuinue. Mwanafunzi anapotaka kuingia darasa la 5, kuna mtihani pale. Akifeli mtihani anarudishwa chini. Akifaulu anaingia la ngapi? La 5. Mwanafunzi anapotaka kuingia form 5, kuna mtihani mkali hapa mwanangu. Tena mtoto anakesha usiku kucha, anajisomea. Hataki kuingiza stress kwenye fahamu wake. Anajisomea ili apasue, aingie 5, aende 6, aende chuo, apate ajira nzuri. Sema amina. Unapoona mpaka mtoto anakonda, Watoto wetu tunaosomesha international tunaona wakirudi watoto unaanza kumpa mayai, maziwa, kakuku, kanini, mtoto anakuja kwa wewe, kwa nini? Mama nakesha nasoma sasa. Nakesha nafanyaje? Nasoma. Sasa wewe mwenye karama unakesha unaomba. Wewe ambaye umetunikiwa karama tena ya milele, yule anayekesha hiyo ni karama ya duniani. Wewe ni karama ya mpaka mbinguni. Je, unaomba? Unampa Mungu hata nusu saa, hata lisali moja, hata mawili ya kuombea ulichokipewa na Mungu? Ndio maana inapokuja jaribu linakupiga unayumba, kwa sababu huna nguvu ya kuomba. Sema amina watumishi wa Baba. Sema amina wana mfano. Jaribu linapokuja, Mungu anatafuta mlango wa kukuinua. Usilale sasa kama ni Mungu, mbona vile sasa? Yampate nani sasa? Wewe uliyebeba ufalme, yanatakiwa yapite pale, ya kuchome. Hii ulichokibeba kiwe cha thamani. Sasa angalia mimi nilivyo wa thamani. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Zumaridi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Wangapi ambao umethibitisha kuona maono kama mimi ni mtumishi wa Mungu? Si unaona? Shusha. Wangapi ambao umeshajikuta mko katika ufalme wa Mungu? Umelala au unaomba ukajikuta tu uko kwenye mbingu. Fungu, hebu nyoosha mkono. Nyoosha mkono dunia ikuone na mbingu kuone. Haya, shusha mikono yako. Haya, niambie sasa uongo wangu uko wapi? Utapeli wangu uko wapi? Nimepigwa kama alivyopigwa Paulo, nimepigwa kama alivyopigwa Kristo, nimepigwa kama alivyopigwa nani, nimeingia gerezani kama watumishi wa zamani. Uongo wangu uko wapi? Hatua wanazozipiga watumishi wa zamani na mimi ndizo nazozipiga hizo hizo. Vichapo walichapo walilindwa na maaskari, na mimi nimelindwa na maaskari gerezani. Uongo wangu uko wapi? Paulo amelindwa na maaskari gerezani, Kristo amelindwa na maaskari. Mitume wa Yesu alilindwa na mimi nimelindwa na nimepigwa na wao walipigwa. Uongo wangu uko wapi? Ainuliwe mfalme Zumaridi. Huu ni ufalme ambao hauangamizwi. Hata kama mwanadamu wa kiasi akageuka akawa sumu, akawa shetani, hawezi akafanya kampeni yoyote ya kumwangamiza Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Bora unyamaze kimya. Huu ni ufalme usioweza kuangamizwa. Danieli alipotoka kwenye gereza, kwenye tundu la simba, Mungu alimwonyesha yajayo. Haya yote tunayoyaona leo, yanayotendeka leo, Mungu alisema na watumishi wake na kuwaonyesha yajayo. Mungu alimtokea Danieli akampa maono, akamwonyesha wanyama wanne. Akampa maono na akaambiwa haya maono ni ya wakati wa mwisho. Haya maono ni ya wakati wa mwisho. Tena aliona mtu mwenye mfano wa mwanadamu akimsogelea mzee wa siku na kukabidhiwa mamlaka. Tena akaambiwa haya ni maono ya mwisho. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hakuna mtu yeyote anayeasi hapa anayeweza kuvunja. Hili ni agano ambalo liliaganwa hata na watumishi wa zamani, walionyeshwa, wakatokea, wakaelezwa, wakaambiwa yajayo. Sio yalijazuka. Danieli aliona, Isaya aliona, Yeremia aliona, Habakuki aliona. Bado Yohana aliona katika kisiwa cha Patmo ufalme wa Mungu unaokuja. Sasa haya maneno yenyewe ni kelele za chura ambazo hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Barikiwe sana uliyemetulia. Endelea kupalilia karama yako ya uimbaji.
Sema amina wana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme.
Mungu alisema na watumishi wa Baba, aliwatokea na akaambia ufalme huo hauwezi kuangamizwa hata milele, hauwezi ukaangamizwa na chochote utakapoingia duniani ufalme huo. Sasa kelele zako wewe zitamfanya agano lizimike. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Shindwa, kaa pembeni, hata watu wazidi kutembea na wokovu wao waliopokea. Haleluya! Haleluya! Zumaridi angekuwa amezuka from nowhere tu, akazuka mpaka leo vita nilivyo navyo ningekuwa nimeshazimika na kuyayuka na kupotea. Lakini kwa sababu ni kitu kilichotamkwa, kimetabiriwa na bado na Mungu katika kizazi hiki tulicho nacho anaishia kwamba uko sehemu salama, nani wa kumvunja? Mtumishi wa Mungu huyo hapo, huyo kinyozi, Mungu alimtokea, alisema Mungu nionyeshe juu ya Zumaridi, sema na mimi juu ya Zumaridi Baba, nionyeshe juu ya mwanao mfalme Zumaridi, kama napotea nionyeshe, kama ni Mungu wa kweli nionyeshe. Mungu alimtokea kwa ngurumo, tetemeko, mabonde, milima na kila kadhalika na radi. Na radi na ngurumo na tetemeko. Akaambiwa ndiye mimi Mungu niko ndani yake. Wewe unakaa kampeni na kumjadili yule aliyebeba Mungu, unajipenda wewe.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.